Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Baada ya siku ya jana klabu ya Simba kutoa taarifa kwa umma kuhusu kumsimamisha mchezaji Bernard Morrison, Simba ilitoa barua ambayo iliweka wazi kwenye kurasa zao zote za kijamii. Simba waliandika kwamba wanamsimamisha Bernard Morrison kutokana na matatizo yake ya kinidhamu. Kwanza ni kutokana na kuondoka kambini, lakini pia kuto kuonana na uongozi baada ya kuambiwa na kocha Pablo Franco kwamba akutane na uongozi, lakini kwake yeye hakufanya hivyo. Simba wakaongeza kuwa kama hataonana tena na CEO ndani ya klabu ya Simba Barbara Gonzalez, basi wataamua jambo lingine kuhusiana na mchezaji huyo. Sasa huenda wengi wanajiuliza kwa nini Morrison masuala ya kinidhamu yamekuwa kipindi hiki ambayo yamemkera pia kocha Pablo Franco. Je, msimu uliopita mbona hakuonyesha? Imekuweje amebakiwa na mkataba wa muda mfupi ndio ameanza kuonyesha jambo hilo? Sasa hapa na waweke wazi kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea. Je, ni vipi kuhusiana na taarifa ambayo inatajwa tayari amemalizana na uongozi wa klabu ya Yanga kuhusiana na msimu ujao atue huko? Wengi huenda ikawashangaza, lakini ndivyo mambo yalivyo. Taarifa iliyopo ni kwamba Simba walihitaji kumwongeza mkataba Bernard Morrison hata kabla ya mzunguko wa pili haujaanza. Yaani kwa kipindi cha usajili ambacho kinaanza, kwa upande wa Simba walikuwa tayari wamezungumza na Morrison kuhusiana na kumwongeza mkataba. Kwa upande wa Morrison alikataa swala hilo. Baada ya kukataa kuto kuongeza mkataba, wakasubiri labda ni kipi hasa ambacho ataamua, labda huenda baadaye akabadilika. Baadaye Morrison akaomba ruhusa ndani ya klabu ya Simba. Baada ya kuomba ruhusa akaenda kwao nchini Ghana, na huko ndiko ambako alicheza mchezo ambao hakutoa hata taarifa ndani ya klabu ya Simba kwamba kuna kitu ambacho amekiandaa huko nchini Ghana. Alivaa jezi ambazo zimeandikwa BM3 Family na kucheza ndondo hiyo, lakini Simba ikakalia kimya swala hilo. Aliomba ruhusa kwamba anaenda kwa matatizo yake, lakini huko alienda kwa kucheza soka. Simba akakalia kimya hilo. Baadaye akaanza kuondoka kambini baada ya kurudi. Hicho kitu Pablo ndicho hakukipenda, akamuondoa kikosini. Taarifa nyinginezo ni kwamba Morrison alizungumza na uongozi wa Yanga, na ni kwamba alikutana na baadhi ya viongozi wa Yanga, lakini pia alikutana na viongozi wengine kutoka GSM, ambapo swala hilo pia uongozi wa Simba walilielewa. Wakawa wanayatazama matukio haya ya utofauti tofauti ambayo Morrison. Simba wanajua sheria kwamba mchezaji ambapo anakuwa amesalia na miezi 6 anaruhusiwa kuzungumza na klabu yoyote, lakini hata kama anakwenda kuzungumza na klabu yoyote, sio apunguze kasi ya kazi yake ndani ya klabu, kwa sababu bado anaendelea kutumikia mkataba huo. Sasa baada ya kuonekana kwamba ameusahau Simba kwa masuala mengi ya kisoka, Simba walichoamua ni kumsimamisha ili wasiende kombo kwa mambo mengine. Hata kama unaondoka, basi ondoka kwa nia njema, sio kufanya kwa sababu umekutana na wapinzani wao. Baada ya kukutana na wapinzani wao Yanga, ndiko upande wa Morrison ameanza utukutu. Ndiyo taarifa ambayo ipo kwamba Morrison tayari amemalizana na Yanga, japo taarifa bado haiwezi kuwa official kwa sababu bado yupo ndani ya klabu ya Simba. Hivyo mwisho wa msimu tutaweza kufahamu kwamba je, tayari Morrison ataenda upande wa pili au mambo yatakuwaje. Tusubiri tuweze kuona, japo taarifa ndiyo ipo namna hiyo. Japo kwa upande wa mashabiki wa Yanga wengi wao hawapendi Morrison kurejea kama ilivyokuwa kwa Ibrahim Ajibu. Hebu tusubiri mziki huu na isha vipi. Kwa upande wako unadhani hii inawezekana Morrison akarejea tena ndani ya Yanga? Toa maoni yako, mimi nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.